Crazy Rocket now available on PMBet.
Inawezekana kwa sababu amezaliwa Tanzania. Na mimi nilie tu hadharani, nalia sana hii.
Machozi hayatoki.
Machozi nasikitika sana kusikia kwamba Yanga alimtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 10 kwa mwaka. Nalia sana. Yanga Afrika walimtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 10. Ni aibu iliyoje. Yanga Afrika wazulumati wanamtaka Yusuf Kagoma kwa milioni 10. Nasikia huruma sana. Yusuf Kagoma, ukiingia Google sasa hivi ukiandika definition ya Yusuf Kagoma, yani ukauliza what is defensive midfielder, Google anakuletea picha ya Yusuf Ali Kagoma, mtoto ambaye amezaliwa kilomita chache kutoka hapa kuelekea Kigoma. Unaelewa vizuri? Angalia namna ambavyo ana block patterns kwenye eneo la kingo cha katikati, ball blocks. Angalia namna ambavyo anafanya interception. Angalia namna ambavyo anafanya area balls. Angalia ambavyo anafanya defensive area kuwa eneo salama kwa timu yake. Yusuf Ali Kagoma, mwangalieni, mfuatilieni. Bonge moja midfielder. Simba imempa heshima Yusuf Ali Kagoma. Leo amedeserve kuvaa jezi nyekundu kuwa mnyama kwa thamani kubwa Yusuf Ali Kagoma. Na hapa sasa naweza kujua kwa nini Yanga walihangaika kutengeneza makaratasi yao ya uongo ya mkataba feki ili wabaki na Yusuf Kagoma. Nimeanza kuamini kwa nini Yanga walifungua kesi dhidi ya Yusuf Ali Kagoma. Angalia eneo la kiungo jinsi ilivyo salama Simba. Yusuf Ali Kagoma, wow, to me was very good enough leo, na alikuwa ni mchezaji mzuri, very superb, very fantastic leo. Lakini angalia Kibu Denis leo, pamoja kwamba amecheza vizuri lakini hakuwa bora sana kama mchezo uliopita. Nimzungumzie Kibisa Wara, versatile player. Elie Mpanzu, versatile player, orthodox wing, inverted wing. Anaweza kucheza kama wing ya kushoto au wing ya kulia. Anaweza kutumia mguu wa kushoto au mguu wa kulia. Anaweza kucheza namba 10 au namba 9. Tayari anaweza kurudi, anaweza kuingia kwenye mfumo wa Mwalimu Fadlu. Mwalimu ambaye alirejesha Simba kule ilikokuwa, Simba kimataifa, Simba bora barani Afrika. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunataka wana Simba siku zote. Simba ambaye anapiga mpira mtamu na magoli mengi. Leo Tabora wameenjoy leo. Leo Tabora ni pikiniki, watu wanakesha leo. Leo Tabora ni sherehe kwa sababu ya uwepo wa Simba. Soka tamu, Mwalimu Fadlu, mnyama anachukua alama 3 na magoli 3, tunaelekea Manyara kwa ajili ya Fountain Gate. Tumewalipia dogo zetu. Kisasi cha leo tumewalipia dogo zetu Yanga.
Eh?
Kisasi kipigo cha leo tumewalipia dogo zetu Yanga.
Yanga ya logo nyewe.
Mdogo akionewa, kazi ya kaka ni kumlinda mdogo. Mdogo akionewa, kaka anakuja kulipiza kisasi. Sisi tumewalipia wale wote ambao wamefungwa na Tabora United. Na leo umeona kwamba sisi ndio timu ya mfano Tanzania. Si mkoa wasema hawa jamaa defensive area yao ni nzuri, haifungui. Tulikuwa mtu mmoja anaitwa Silent Killer, bwana mdogo, kama vile haendi anaenda, kama hataki anataka, kama hatoi anatoa. Mchezaji ambaye ana block pattern, mchezaji ambaye ana unlock, anafungua defense ya Tabora United na kuwa wazi kama shamba la bibi. Na sisi tunaingia, tumia nafasi zilizopata 3 na kuscore bao 3. Jean Charles AHOUA kafungua defense.
Lionel Ateba. Lionel Ateba.
Mbele unakutana mchezaji ambaye anaitwa Lionel Messi Christian Ateba Mbida, mchezaji ambaye mimi tayari nimeshawaambia Wallace Karia amkabidhi tuzo ya mfungaji bora msimu huu, na asipompa na mshtaki FIFA.
Eh?
Wallace Karia nampeka FIFA.
Eh?
Nampeka FIFA, sikubali.
Kila kitu kinaonekana anafunga atapema.
Ampe kabisa tuzo yake ya mfungaji bora.
Wakati ndio kwanza raundi ya pili inaanza bwana.
Hakuna kumfikia Ateba wewe. He is a good clinical finisher. Angalia mchezaji ambaye amegusa miguso minne kwenye boxi, kwenye 14 zone.
Anaweza mbele ya Dube na
Amegusa miguso minne kwenye 14 zone. Amescore mara mbili. Ilikuwa apige hat-trick leo. Huyo ndio mchezaji ambaye anatumainiwa dunia kama Ronaldo de Lima Luis Nazario. Wewe ulikuwa hujazaliwa mwaka 1998 hiyo World Cup. Wewe hujazaliwa msini. Huyu ni kama Alan Shearer, mfungaji bora muda wote pale Uingereza. Kaka hujazaliwa. Huyu ndio Lionel Messi Cristiano Ronaldo Ateba anayemzungumzia mimi. Mchezaji ambaye tuzo yake apewe, na kama Rais Karia asipompa tuzo Ateba, namfungulia mashtaka FIFA, na wanasheria wangu tayari wameshanisikia, kesi tunaandaa kesho.
Wewe bwana.
Huyu mchezaji hatari Ateba, mchezaji ana nguvu, manake body fitness, mchezaji ana ball brain, ball balance, ball technical, mchezaji ana speed, dribbling with speed with anticipation kwenye eneo la juu.
Ni bonge moja mchezaji ambaye anaweza kufundisha mpira, maana good ball haida. Mpira ukikaa miguuni huwezi kuchukua. Ili uweze kuchukua lazima ukachukue vifaru vyote vya jeshini ndio uweze kuchukua mpira.
Penalty yako unazungumziaje?
Ateba hatari. Ile penalti ya mwaka 1994 ilikuwa ni Yugoslavia.
Wamegoma. Wamegoma. Mwenyewe umekubali eh? Mwenyewe umekubali eh? Wamegoma jamaa.
Hawa walikuwa hawajazaliwa. Mwaka 1994 mashindano ya World Cup ilikuwa ni timu ya Yugoslavia inacheza na Spain. Ndio nzuri. Ilikuwa dakika 92. Kipindi hicho kulikuwa kuna kanuni ya FIFA ya goli ya dhahabu. Mchezaji wa timu ya taifa ya Spain alifanyiwa madhambi kwenye boksi, ikaenda kupigwa na penalti, ndio ambaye amefunga leo Christian Ateba. Unaona nzuri? Inaitwa ni golden ball chance ambayo huwezi kuipata, na baadaye kanuni ya golden goal ikaweza kutolewa. Ndio maana imerudishwa mwaka 94, wote hawajazaliwa, hawa wadogo. Unaona nzuri? Kwa hiyo lazima shangae hawa tu mwaka 2000. Kwa hiyo Simba ndio baba wa soka wa taifa hili. Kuna wenzetu wameongoza msimamo kwa masaa 24. Kwa masaa kama dawa za malaria. Unaona vizuri? Yanga unaona kama dawa? Yes, leo tumerudi kwa nafasi yetu. Tuna alama 43, tupo kileleni. Maana yake taa imeshawaka. Hatushuki mpaka tunachukua ubingwa. Lengo letu kuchukua ubingwa NBC Premier League, lengo letu kuchukua kombe la CAF, maana yake kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, na lengo letu ni kuchukua kombe la CRDB Federation Cup. Ikitokea hata wameanzisha Yanga Cup tukashiriki, tunachukua kabisa.
Waanzishe?
Yanga Cup tushiriki, tunachukua sisi.
Hamwachi kitu.
Hatucheki na kima, hatucheki na wote sisi. Tumeamua. Hii ndio Simba ambayo mfadu ina hatari wewe. Hivi muone, unamuona mchezaji kama Abdulrazak Hamza si ni zaidi ya Van Dijk wa Liverpool.
Au sio?
Unamwona mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma si ni zaidi ya Kevin De Bruyne wa pale Manchester City. Unamwona mchezaji kama Ladack Chasambi, jinsi ambavyo alivyo bora, si ni zaidi ya Phil Foden. Unamwona mchezaji kama Musa Pinpin Kamara ni zaidi ya yule mchezaji wa Manchester United pale. Vizuri. Onana. Yaani hii timu ni timu kubwa. Tuna raha. Unazuri. Wenzangu wako wengi sana hapa. Na leo mtu aniguse, wao wenzangu wamejaa hapa.
Leo mtu akupigi?
Walipiga wale, wao wamejaa wote hapa. Wao wamejaa hapa leo siguswi. Ukinigusa tu wao na wewe. Wote wamejaa hapa. Leo ukinigusa tu wao wanapambana na wewe. Unaelewa vizuri? Wanyamwezi wao Wasukuma wa hapa wameenjoy soka. Tunaondoka Dar es Salaam tuko vizuri. Leo kwa mara ya kwanza historia imeandikwa. Uwanja huu zaidi ya miaka 80 haujawahi kujaa. Leo umejaa kwa mara ya kwanza full house. Uwanja wa Hassan Mwinyi. Pigeni makofi basi.
Shukrani. Shukrani sana.